Ugonjwa wa selimundu sio nadra kupatikana katika maeneo ya magharibi, ambapo sasa wazazi katika kaunti ya Busia wamehimizwa kuwafikisha watoto wao katika vituo vya afya kwa ukaguzi wa mapema na kupata tiba. Takwimu zikiashiria kuwa asilimia 20 ya watu katika kaunti hiyo wana ugonjwa huo, kama Jane Cherotich sasa anavyotueleza.
Rachel Blessing, mtahiniwa wa kidato cha nne, aligunduliwa kuwa na ugonjwa wa selimundu akiwa na umri wa miaka 3 na tangu hapo maisha yake yakabadilika. Kwa miaka 14 sasa, maisha yake yamejawa na safari za mara kwa mara hospitalini, safari hizo zikitatiza pakubwa masomo.
Mtoto ameteseka, mtoto ameteseka tangia hiyo miaka 3 mpaka mahali penye amefikia. Mtoto ameteseka, sina amani. Mtoto kila siku, mtoto hana amani. Mtoto akianza kugonjeka usiku silali, hata chakula siwezi kula.
Naomba mtu ajitokeze nisaidie niende India, venye unasema kwenda India wanifanyie bone marrow transplant. Sometimes inanipata kama niko shule, kama juzi ya juzi ilinipata nikiwa nafanya mtihani, imeni affect tu hivi hadi sahi, like one week sijafika shuleni mpaka sahi, na niko karibu kufanya mtihani.
Anthony Lubuka ameishi na ugonjwa wa selimundu kwa miaka 52 na anasema uchungu anaopitia ni mwingi mno.
Uchungu mkali ambao unakata mifupa, unakata mwili, unasikia ni kama mwili si wako tena.
Na inatakana dawa, sina dawa, na hizo dawa zenyewe ni expensive, kupata ni shida.
Baadhi ya dalili za ugonjwa huu sugu kwa mujibu wa wataalamu wa afya ni pamoja na uvimbe katika sehemu za mikono na miguu, macho kuwa manjano, ngozi kuwa nyeupe, kando na kipimo kidogo cha uzani, miongoni mwa dalili nyingine.
Wengi tunawapata ambao wako umri ambao umesonga kidogo, kuanzia miaka 15, kuanzia miaka 10 kuendelea mbele, ndio watakuwa wamegunduliwa kwamba uko na ugonjwa wa selimundu. Alafu tunawaanzisha matibabu, tunawafungulia kliniki.
If you know your status, then you make a decision. If you are getting married to another person who is also a trait, you are not getting married there blindly. You know what you are getting into.
Ripoti za utafiti zimeonyesha kuwa ugonjwa wa selimundu hufuata mkondo wa ugonjwa wa malaria, hii ikiwa ni sababu ya kukithiri kwake katika maeneo ya magharibi.
So as the body tried to fight against malaria, the hemoglobin started to mutate, and it mutated into now hemoglobin S. And now that hemoglobin S is what is responsible for causing the red blood cells to sickle.
Watu wanaougua ugonjwa huo katika kaunti ya Busia, hata hivyo, wamelalamikia ukosefu wa mashine ya kupima ugonjwa huo katika vituo vingi vya kaunti hiyo ya mpakani, licha ya idadi ya wanaougua kusalia juu.
Busia County hatuna kitu ambayo inaitwa HB electrophoresis machine, na hiyo kitu ndio kwa inasaidia mtu kujua kwamba uko na sickle cell. Sometimes tunaweza tumia sickling test but hatuwezi pata ile majibu ya urahisi kwamba mtu ako na sickle cell.
Takwimu kutoka hospitali ya kaunti ya Busia zinaashiria kuwa kati ya watoto 10 wanaopimwa katika kliniki ya watoto, wawili hupatikana na ugonjwa huo. Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.